Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa tayari baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Simba watamaliza mikataba yao mwisho wa msimu huu, tayari Simba wameanza mipango ya kuzungumza baadhi ya wachezaji muhimu ili waweze kuongeza mkataba wasalie ndani ya klabu hiyo, lakini wale ambao sio muhimu zaidi, klabu ya Simba tayari imeanza kutazama wachezaji wengine, yani wapya, kwa ajili ya usajili kwa msimu ujao. Tunafahamu klabu ya Simba kama itapoteza ubingwa msimu huu, ya maana kwamba mawazo makubwa zaidi yatakuwa ni kubeba ubingwa, lakini pia kufanya vizuri kimataifa. Hiyo yote kama watakuwa wanahitaji ni kuwa na wachezaji ambao watakuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo tayari kwenye baadhi ya maeneo klabu ya Simba imeanza kutazama wachezaji ambao wanaweza kusajiliwa. Wakati huo baadhi ya wachezaji ambao wanamaliza mkataba ni pamoja na golikipa Aishi Manula ambaye anatajwa huenda akarejea ndani ya klabu ya Azam, lakini pia yupo Gadiel Michael naye anamaliza mkataba, Bernard Morrison, Kameta ambaye yuko kwa mkopo ndani ya Geita Gold, lakini pia upande wa washambuliaji pale Meddie Kagere naye pia anamaliza mkataba, Chris Mugalu, Ralph Bwalya pia, wachezaji wengi ambao pia wapo wanamaliza mkataba pamoja na beki Pascal Wawa. Sasa kwenye eneo ambalo klabu ya Simba imeanza kutazama ni kwenye eneo la beki wa katikati. Beki kisiki wa klabu ya Cape Town City inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika ya Kusini, Nathan Idumba Fasika mwenye umri wa miaka 23 anatajwa kuja kuchukua nafasi ya beki wakati wa Simba Pascal Wawa ambaye mkataba wake utamalizika mwisho wa msimu huu. Ripoti ya awali klabu ya Simba kuelekea usajili wa msimu ujao ilieleza nia yao ya kusajili beki wakati kuongeza nguvu na ushindani katika eneo hilo ili kujiweka imara zaidi katika michezo ya kimataifa. Nathan Idumba Fasika ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, unatazama kutokana na maeneo ambayo amecheza. Umri wake ni miaka 23. Ni beki kijana ambaye huenda akasimama Simba kwa muda mrefu, lakini pia ikawa ni biashara kubwa, kwa sababu mwaka 2019 ndipo ambapo walianza kucheza ndani ya klabu ya Saint Eloi ya hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo mwaka 2021 Cape Town City wakaweza kumtazama na wakaweza kumchukua. Hivyo tayari ndani ya klabu ya Cape Town City ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana msimu huu. Tayari Simba walikuwa wanamfuatilia zaidi kutokana na ubora wake ambao jinsi ulivyo. Kwa hiyo muda wowote wanaweza wakamnasa kutokana na aina ya uchezaji wake, na yeye pia kuna kipindi alizungumza kutamani kucheza ndani ya Tanzania, jambo ambalo linawafanya pia klabu ya Simba kuweza kumnasa kiurahisi. Tunafahamu tayari pale ndani ya kikosi cha Simba kuna beki ambaye anatoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Henock Inonga Baka. Hivyo huenda kwa upande wa Nathan Idumba Fasika ikawa ni rahisi kuingia kwenye mfumo kutokana na uwepo wa Mkongo huyo. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Hebu tusubiri tuone nini haswa ambacho klabu ya Simba itaweza kufanya endapo akaweza kumnasa mchezaji huyo. Hivyo Pascal Wawa ni ngumu kwa upande wa Simba kuweza kumwongeza mkataba kutokana hata pia nafasi yake imekuwa ni finyu kwenye kikosi cha kwanza. Labda kama endapo kocha tukaona Pablo akaondoka akaja kocha mwingine afu akaanza kupata nafasi Pascal, basi anaweza kuongezewa mkataba, lakini macho ya Simba ni kuweza kufanya vizuri msimu ujao na kuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Ndio hivyo wameanza kwa Nathan mwenye umri wa miaka 23, ni kijana ambapo pia ni upande wa biashara. Simba sasa hivi imekuwa ni klabu ambayo inatazama ubora wa wachezaji, lakini pia wanatazama vijana, lakini bado wanatazama kibiashara zaidi. Angalia sajili ambazo amezifanya Peter Banda, angalia sajili za kina Pape Ousmane Sakho. Hii yote ni wachezaji hao ili wakifanya vizuri baadaye waje kuwauza kwa bei ghali zaidi. Ndivyo soka linavyokwenda na ndivyo ambavyo biashara inakwenda. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na masuala ya usajili kuelekea msimu ujao. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.